Mzee, huyu unayemuona ndio yule mwanamke nilikwambia, anaitwa Pinki.
Karibu sana.
Asante sana.
Pinki, unayemuona hapa ni babangu mzazi kabisa, anaitwa Mr. Morris.
Labda ni kutosheleze zaidi kwa sababu naona kijana wangu hajui maana ya introduction. Unapotoa introduction, David, inatakiwa iwe full, usiacheache baadhi ya vitu. Mama, karibu. Taarifa zako ninazo. Mimi naitwa Mr. Morris Cosmas. Mimi ni Mkwaya kutoka Musoma. Kwa hiyo ametambulisha unaitwa Pinki. Napenda kujua na wewe Pinki nani, mwenyeji wa mkoa gani?
Pinki, bila shaka sasa hivi unajisikia vizuri.
Ndiyo, najisikia vizuri.
Pole sana mama.
Asante sana baba.
Jisikie huru, jisikie amani, jisikie kama uko nyumbani kwenu.
Asante sana baba. Samahani, kuna swali nataka nikuulize.
Mimi?
Ndiyo baba.
Okay. Uliza. Uliza chochote tu mzazi wangu unachotaka kujua, mimi nitakujibu. Unajua wewe ni mkwe wangu mtarajiwa. Kwa hiyo niulize maswali yote ambayo unataka kupata maelezo. Hata mimi pia nina maswali ya kukuuliza. Kwa kuwa uko sawa sasa, uliza chochote nitakujibu.
Sawa. Unamfahamu Bi Zakia anayeishi kwenye kijiji cha Kiguza?
Bi Zakia namkumbuka, lakini ni miaka mingi sana sijaonana na yule mama. Bi Zakia alikuwa jirani yangu pale kijijini. Miaka ya nyuma mimi niliwahi kuishi huko. Lakini pia yule na mimi ni kabila hili. Yeye ni Mkwaya na mimi ni Mkwaya. Sisi tunatokea Musoma. Vipi, mna ujamaa na Bi Zakia?
Na je, unamfahamu Monica Isaya?
Eh? Vipi kwani?
Samahani baba, sina nia mbaya kukuuliza hivi, ila ninachohitaji tu unijibu.
Ndiyo namfahamu.
Alikuwa ni nani wako
Aliwahi kuwa mke wangu, lakini ndoa yetu haikudumu na tulishaachana kitambo kabisa.
na ulishawahi kuzaa naye?
Sijawahi kuzaa naye, na sio kuzaa tu, hata dalili za ujauzito kaingia ukatoka.
Haikuwahi kutokea. Mimba yenyewe yani ilikuwa ni historia kwa sababu ndoa yenyewe haikudumu.
Sio kweli baba. Hapana, hapana. Ulizaa naye. Tena ulizaa naye watoto wawili, wa kike na wa kiume. Uliondoka na mtoto wa kiume ambaye ni Devi, na ulimwachia mama mtoto wa kike ambaye ni mimi Pinki.
Pinki, unakisikia unachokiongea?
Devi, ninachokwambia ni ukweli. Devi, wewe ni ndugu yangu, nimezaliwa na wewe tumbo moja.
Baba, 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 baba,
Baba. Bibi.
baba.
Mgonjwa ana shida gani?
Mgonjwa amedondoka jioni hii ghafla.
Nini kilipelekea mpaka ikatokea hali kama hiyo?
Tulikuwa tunaongea sasa, nahisi maongezi tuliyokuwa tunaongea aliyapokea vibaya kiasi kwamba ikamtokea hali hiyo.
Okay. Labda mgonjwa ana tatizo la presha.
Hapana, babangu ana ugonjwa kama huu. Hii ni kwa mara ya kwanza. Nimeogopa sana.
Sawa sawa. Jina lake nani?
Morris Cosmas.
Nesi. Mpeleke wodini, nakuja. Nitakuja kumhudumia huko.
Pink, samahani, kuna swali nahitaji kukuuliza.
Uliza tu Devi.
Hivi leo tunalalaje humu ndani?
Kila mtu na chumba chake. Devi, hebu amini basi, mimi na wewe ni ndugu. Ni ndugu tena wa damu moja, baba mmoja, mama mmoja. Sema hapa kati tu kuna vimchezo ambavyo wamecheza wazazi wetu ambavyo vilisababisha mimi na wewe kutengana, tukaishi mbali. Wewe ukalelewa huku, mimi nikalelewa kule.
Mimi bado siamini kabisa kama wewe ni ndugu yangu.
Kwa nini Devi usiamini?
Babangu alishaniambia kuwa mamangu amefariki miaka mingi sana iliyopita. Na kuhusu ndugu, Hajawahi kuniambia hata siku moja kama nina ndugu yangu.
Sio kweli David, sio kweli. Mama yetu ni mmoja. Pia mama yetu yuko hai. Mama yupo hai kabisa, mzima wa afya tele. Ila siwezi kukulaumu sana kwa sababu ukweli wote anao baba. Cha msingi tuendelee kuvumilia na kumwombea baba aendelee salama, ili akirudi nyumbani tupate kumuuliza vizuri. Na imani atasema kwa nini alitengana na mama.
Salama, uko salama, mgonjwa mzima. Tunashukuru Mungu kwa kweli anaendelea vizuri, japo fahamu zake bado hazijakaa sawa sawa, lakini ndo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Baba, nikuombe kitu kimoja. Naombeni basi muongeze hata jitihada zenu ili mgonjwa apate kurudi katika hali yake kama zamani.
Usijali, hii ni kazi yetu, tunajua tunachokifanya na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu ili mgonjwa aweze kupata nafuu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wowote, fahamu zake zitarudi japo taratibu taratibu, sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo naomba msimsumbue kama hivi mnavyoona mgonjwa amepumzika. Kaeni mwangalieni, then mtaondoka, msimwamshe.
Sawa.
Sawa. Nashukuru sana. Haya. Bwana Morris, naona sasa hivi unaendelea vizuri.
Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naona kabisa hali yangu inazidi kuimarika.
Safi sana, tunashukuru kama unaendelea vizuri. Kwa hiyo je, unaweza kurudi nyumbani?
Ndiyo daktari, na natamani iwe hivyo hata sasa hivi.
Basi sawa, mimi nadhani hamna shida. Kuja nikakuandikia discharge, then nitakuruhusu.
Sawa.
Dokta, kwanza kabisa naomba nikushukuru kwa sababu bila wewe sisi si chochote.
Sawa sawa, hamna shida, tuko pamoja. Basi sawa, ngoja nikakuandikia discharge, alafu utaondoka na mtoto wako.
Naona sasa hivi afya yako inazidi kuimarika kabisa.
Nashukuru kwa kweli. Kwa sasa najisikia vizuri sana, sio tu kuimarika, ila naweza kusema kwamba nimepona kabisa.
Kitu kingine baba, unakumbuka maneno alikuwa anaongea yule msichana mara mwisho?
Ndiyo, nayakumbuka.
Safi sana.
Sasa baba, nilichokuwa nataka kujua ni kwamba maneno aliyoongea yule msichana yana ukweli wowote?
Tafadhali baba, naomba utuweke wazi juu ya jambo hili.
Kwanza kabla sijajibu swali lenu ambalo mmeliuliza kwa pamoja, nilikuwa naomba nichukue fursa hii kwanza kuwaomba radhi. Naomba mnisamehe sana kutokana na haya nitakayowaeleza. Kimsingi maneno yote ambayo ameyazungumza huyu binti au maneno yote ambayo ameyazungumza Pinki ni ukweli mtupu.
Yana ukweli kivipi?
David mwanangu, naomba ukubaliane na maelezo yangu kwa sababu mimi nazungumza nikiwa mtu mzima, nina akili zangu timamu. Huo ndio ukweli. Mama yako mzazi anaitwa Monica. Ijapokuwa kwa kipindi kirefu sijakuwa na mawasiliano naye, lakini naamini ni mzima, buheri wa afya, kwa sababu Pinki ambaye alikuwa anaishi naye ametuthibitishia hilo. Kwa hiyo naomba utambue mama yako yupo, anaitwa Monica na yupo hai.
Baba, kama kweli mamangu yupo hai, kwa nini ulinidanganya kipindi chote hicho? Iweje leo uniambie mamangu yuko hai na wakati uishie kuniambiaga mamangu amekufa siku nyingi?
Ndio maana kabla sijaanza kujibu nilitanguliza kuomba radhi kwa haya nitakayosema. Na si kwamba mimi nilikwambia vile bila sababu. Mama yako alinifanyia kitu kibaya sana. Ndio maana mimi nilisema yote yale niliyokuambia.
Ni kitu gani kibaya alichokufanyia mamangu kiasi cha kwamba ukae siku zote bila kuniambia?
Hakuna jinsi. Najua wote wawili mna shauku ya kutaka kujua ukweli. Sasa naomba mnisikilize kwa makini sana. David, Pink, mama yenu alinifanyia kitu kibaya sana. Nikifikiria
Nini lakini mpenzi, mbona uko hivyo?
Yaani kila ninapojaribu kulifikiria hili jambo, kila ninapojaribu kuituma nafsi yangu ifanye kama hakuna kilichotokea, najikuta nazidi kupata maumivu. Naumia sana moyo wangu Monica. Moyo wangu unaniuma sana. Kweli kitendo cha mimi kutoka tu kwenda depo, umeshindwa kunivumilia mpaka unaamua kuolewa na huyu mjinga mjinga huyu mpuzi huyu nani huyu?
Useme hivyo Somba, kutokana na mazingira ya hapa nyumbani na mimi mtoto wa kike na wazazi wangu halisi nitawatia aibu, ndio maana wakanitafutia huyu mwanaume. Lakini kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu Morris mimi simpendi, ila nimelazimishwa tu. Wewe ndio mwanaume pekee uliokuwa ndani ya nafsi yangu.
Niseme tunasikia faraja sana ninaposikia maneno yako. Lakini Monica, bado maneno yako hayasaidii kitu.
Tayari umeshaolewa, tayari una watoto naye wawili. Unavyotazama itakuwaje sasa?
Kuhusu hilo tu, ondoa shaka. Mtoto au kuolewa kwangu mimi ni vitu vidogo sana. Naangalia mapenzi yangu na moyo wangu uko wapi. Nakupenda sana wewe kuliko kitu chochote. Uko ndani ya moyo wangu. Si unanipenda bado?
Kiukweli kwenye hilo Monica, sijui nikwambie nini, utanielewa na utaniamini. Nakwambia kweli, nimezunguka depo nyingi sana, lakini hata mara moja sijai kumuona askari wala raia wa aina yoyote ambaye amenigusa moyo wangu. Hakika ni wewe mwanamke pekee uliyebaki hapa katika nafsi yangu. Monica, nakupenda sana kuliko kitu chochote.
Usijali kuhusu hilo mpenzi wangu, sawa?
Kweli.
Ondoa shaka kabisa. Wewe ndio upo ndani ya moyo wangu. Morris simpendi, namchukia kiasi cha kwamba basi tu ndo hivyo.
Nashukuru sana kusikia maneno yako, na kiukweli maneno yako unapokuwa unayatoa maneno malaini, yani najisikia moyo wangu na mtima wangu, yani najisikia burudani baridi, najisikia raha sana.
Mimi pia.
Lakini nitakwambia kitu kimoja kama angalizo. Naomba umwambie huyu mjinga mjinga wako, ana tabia akiniona mtaani mara ananifatafata kwa maneno, mara kunionyesha vidole kwa wapuuzi puuzi wenzie. Mwambie mimi sitaki masiara, sitaki mzaha. Unajua sisi tumepewa dhima ya kulinda hili taifa kama wanajeshi, lakini mwanamke kama wewe, mpenzi wangu, mke wangu, ni jukumu langu mimi kukulinda, ni jukumu langu kuhakikisha usalama wako unakuwa vizuri. Sasa atakapokuwa ananiletea tena masihara wakati ushamwambia, ninakuapia haki ya Mungu nitamtwanga risasi ya kichwa,
Jamani, kweli kufikia huku jamani.
wala sitanii, nakwambia ukweli kabisa.
Sawa, nitamwambia, haina shida.
Au sio? Sawa. Na kingine sidhani kama hii ni sehemu ya usalama sana kukaa. Unajua hapa nyumbani kwake, japokuwa wewe ni mpenzi wangu, lakini kikitokea chochote hapa inawezekana haki kisheria ikawa yake.
Kweli kweli,
Sawa. Sasa mimi nachoomba kitu kimoja, ni bora tuondoke. Baki anaweza akatokea akileta neno lolote hapa, mimi nitamvunja miguu mbele yako. Kweli?
usifanye hivyo basi. Sawa, twende, ila
Okay.
Aya, nashukuru. Twende baby. Hivi bado uko vile vile au
Yeah. Mbona wakati sina mazoezi siko hivi nilivyo, nilikuwa niko moto. Sasa hapa nina mazoezi, unafikiri inakuwaje?
Usiniambie. Inamaanisha utakuwa mtamu zaidi ya pale.
Vibaya mno.
La.
Unajua yani hivi kilivyo. Yaani naona kama hii dunia nzima tu.
Yaani nilisikia raha zaidi yako.
Unashtuka? Wewe unashtuka nini? Ujinga wenu wote ambao mlikuwa mnaongea, mimi nimeusikia. Hivyo mwanamke unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Ina maana umekosa sehemu nyingine yoyote ile ya kwenda kumpeleka huyo mwanaume wako. Umeona mtoe huko umlete hapa nyumbani kwangu, si ndio?
Yaani
Wewe mimi naongea unaenda? Nitakuumiza nakwambia. Usiniletee dharau.
umenifanyaje?
Wewe unasemaje?
Umenifanyaje?
Wewe unasemaje?
Umenipiga? Mbona mwana mama jaribu kwa umeshindwa kumpiga hapa? Unawezaje kunyanyua mkono wako kusubutu kunipiga mimi? Na ninavyokuambia, nataka talaka yangu. Yaani hata useme nini, chochote kile ambacho tutachozungumza, nimeamua mimi kesho kukicha tu hapa nyumbani kwako sipo.
Kwa hiyo mmekaa ndio mmedanganya na huyo mjinga mwenzako.
Hivi kati ya yeye na wewe Nani mjinga? Mwenzako anafanya kazi serikalini, mwanajeshi. Sembuse wewe mkulima, kutwa uko shambani unapigwa na jua. Hapo ulipo unanuka jasho la kwapa. Utajifananisha na yeye?
Mimi nashukuru sana kwa maneno yako Mama Pinki. Kama kuanzia huko tulikotoka mpaka hapa leo tulipofika leo, wewe na kuzungumza maneno hayo, nashukuru sana. Sawa. Wewe unasema mnaondoka hapa nyumbani. Haya, hawa watoto sasa unawaachaje hapa?
Kwani mimi nilikuja na watoto hapa?
Hivi mwanamke kumbe ni mjinga eh? Wewe mpumbavu eh? Yaani hapa ndo nimegundua leo. Acha kuwa limbukeni. Usiwe kama mjinga. Nisikilize nikwambie. Mama Pinki, kama ukitoka hapa ukaondoka ukaniachia hawa watoto mimi nahangaika nao, haki ya Mungu mimi naapia mbele ya Mungu, huyo mbwa wako hatofanikiwa kwa chochote. Mungu atampiga laana. Huwezi kuniachia mimi hawa watoto wewe uondoke. Mimi nakwambia ukweli, na hawezi kudumu kazini. Mungu lazima nisimamie katika hili. Mimi nakwambia ukweli.
Yaani kelele za chura hazishindi tembo kunywa maji. Unajihangaisha tu. Maneno ya mkosaji.
Mama Pinki, naona dharau sasa hivi zimekuzidi wewe. Eti dharau zimekuzidi eh?
Kwa hiyo unataka kunipiga? Kwa hiyo unataka kunipiga? Nipige. Alafu uone sasa. Naenda kukuitia yule mjanja mwenzako ili aje kukukomesha. Nadhani unamjua.
Sipendi dharau. Usiniletee dharau Mama Pinki. Takupiga nikuumize. Nashukuru sana kwa maneno yako. Wewe ninyanyasa hivi hivi ninyanyase. Mungu yupo.
Hata uongee nani? Hizo yani kauli za mkosaji. Maneno ya mkosaji aishi kutapatapa.
Namsikia mama yenu.
Wanangu. Wanangu. Hata msijali, achana naye baba yenu. Mama, Devi. Devi baba.
Ina maana Mama Pinki ndio uko serious unaondoka?
Hey. Utake usitake, hii ngoma inatoka. Tena ukitaka utanipa taraka yangu, usipotaka basi.
Mama Pinki, hebu acha mambo yako bwana. Mimi ni mume wako Mama Pinki. Lakini licha ya kuwa mume wako, sisi tuna watoto. Na watoto bado ni wadogo Mama Pinki. Wanahitaji mapenzi yangu mimi na wewe. Umeona? Sasa ukiondoka, watoto wataishije? Utawapa tabu watoto wetu bwana.
Kwa hiyo kinachokuchanganya wewe sana ni watoto. Ondoa shaka. Nitaondoka na Pinki, utabaki na Devi kwa sababu Pinki ni mkubwa. Kwanza hatanisumbua. Devi atanisumbua masuala kunya kunya sijui nini, kwa hiyo utabaki na Devi. Mimi nitaondoka na Pinki.
Mama Pinki, nisikilize. Hicho unachokifanya sio kitu kizuri kabisa Mama Pinki. Unachokifanya sio kitu kizuri. Watoto wametupa tabu mpaka hapo walipofikia. Acha kuwaza mambo ya kipumbavu Mama Pinki. Tuliza akili zako, tulee watoto wetu kwa amani.
Hivi wewe kati ya mimi na wewe ni mpumbavu? Tena nikwambie kabisa, mi mwanamke ni mzuri sana, lakini nimekaa hapa kwako umenifuja fuja. Mi mtoto wa Kitanga babu, upo uwezekaniki mimi ukanifuja hapa kila siku unanilisha tembele, nitanawili saa ngapi? Mimi nahitaji matunzo, naenda huko wanajua matunzo. Wenzako wanaona, wana macho haya matatu kwa taarifa yako. Unadhani mimi sina moyo? Nina moyo babu, tena nipishe huko.
Mimi mwenyewe ndio maana nilikuona mimi nikakuoa. Nisikilize Mama Pinki.
Sikusikilize lolote lile. Unanifuatia nini? Mimi na wewe tushamalizana ndani. Wewe mwachana na mimi. Uli ndani wapi? Tena usinifuate fuate. Ubaki na huyo mtoto wako.
Wewe Mama Pinki. Mama Pinki. Wewe Mama Pinki wewe. Ah. Mwanangu basi. Basi baba langu. Basi. Mama yako yupo bwana basi. Ah. Basi mwanangu. Basi mwanangu. Basi baba. Basi. Basi babangu, mama yako yupo. Ah. Basi baba. Basi mwanangu. Basi.
Hayo ndiyo alionitendea mama yenu mzazi.
Baba, uliwezaje kuondoka na mimi ukaniacha?
Binti yangu, laiti ungeniona siku ambayo mama yako alinitenganisha na wewe, ungepata bahati ya kuiona picha yake, ungenihurumia sana. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Nilikuwa nikiwapenda watoto wangu wote wawili, lakini wakati anakuchukua sikuwa na nguvu au uwezo wa kulea hata huyo mtoto mmoja. Nilitamani angemchukua na Devi pia aondoke naye, lakini ndio hivyo, sikuwa na jinsi.
Baba, unataka kuniambia tokea ulipotoka kijijini mpaka leo hujapata bahati ya kuonana na mama?
Hata siku moja. Sijamuona mama yako wala sijamuona Somba, kidume cha mbegu Shabani, aliyetumia wanajeshi wake kuninyanyasa. Mpaka sasa sijui chochote kuhusu maisha yao.
Baba, uliwezaje kutoka kwenye maisha ya ufukara mpaka kufikia kwenye stage hii ambayo ulikuwa nayo sasa hivi?
Pinki, Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu, ardhi pamoja na vilivyoko ndani yake, ndiyo yeye pekee aliyetengeneza faraja yangu. Pale ndipo ninaposadiki kwamba yeye ndiyo mwingi wa rehema mwenye kuneemesha neema ndogo na kubwa. Wakati naianza safari kutoka kijijini Kiguza, sikujua hata nilikuwa naelekea wapi kiukweli. Nilitoka tu kama mwenda wazimu, sijui ninapokwenda. Nilipofika mjini ndipo nikakata shauri, nikaamua kwenda kwa shangazi yangu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi shangazi yangu. Sasa hivi ni marehemu, wewe ni bibi yako. Shangazi yangu alinipatia mtaji. Ijapokuwa mtaji ulikuwa mdogo, lakini niliutumia kwa umakini mkubwa sana. Nilifanya vile kwa sababu nilikumbuka jinsi gani nimenyanyasika kutokana na ufukara na umaskini wangu. Nilikumbuka jinsi Somba naumia sana. Nikaamua kupambana. Mwenyezi Mungu akaona kilichopo katika moyo wangu, akakipigania. Nikawa kila siku naimarika kibiashara, nikawa kila siku kipato changu kinaongezeka. Jitihada, juhudi, maombi na uvumilivu pia vikanisaidia, ndio mpaka leo nipo katika hali hii.
Shame on you. Uliwezaje kumuua mtu ambaye anaishi bado katika ulimwengu wa dunia?
Tangu awali katika maelezo yangu niliomba radhi kutokana na maelezo nitakayoyatoa. Una haki kabisa ya kunishtumu David, una haki ya kunilaumu. Yote unayoyasema mimi sichukii. Najua ni jinsi gani unajisikia katika moyo wako mpaka unazungumza hayo. Lakini kiukweli alionifanyia mama yenu yaliniuma sana sana, yaliniuma sana jamani. Na hata baada ya pale sikutaka kutengeneza chuki katika moyo wako. Mimi niliacha tu maisha yaendelee. Pinki binti yangu,
Ndio baba.
mimi binafsi kama mzazi wako nimeona ni vyema tutumie fursa hii kuzungumza machache.
Sawa.
Lakini kabla sijapiga hatua kwenda mbali, labda nikusihi kitu kimoja. Tafadhali naomba usahau yote yaliyopita. Wahenga hawakukosea walipoweka msemo unaosema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Walijua katika maisha ya kila siku binadamu watakuwa wanakwazana, kuna changamoto mbalimbali zitakazokuwa zikijitokeza. Kwa hiyo itafika kipindi itabidi watu wasahau, waangalie mbele. Pia ilifika wakati wakafananisha maisha na barabara, wakijua kwamba barabara hata inyooke vipi, lakini itafika sehemu itakutana na kona na kadhalika. Kwa hiyo mimi nitafarijika sana nikikuona wewe umesahau yaliyopita na tukatazama mbele. Unajua wewe ni binti yangu kabisa, yani wewe ni damu yangu, wewe ni mtoto wangu, na mimi najivunia kabisa uwepo wako. Na usije ukashangaa labda katika kipindi chote mimi nilikuwa nakubaliana na hii hali, ijapokuwa ilikuwa siri, lakini sijawahi kuacha kukukumbuka hata siku moja. Ilikuwa inafika wakati mwingine nilikuwa nakosa mpaka usingizi. Hata Mungu aliponipa mafanikio ya kimaisha, nilikuwa nasema ingekuwaje mwanangu angekuwepo na faidi ya mali ya baba yake. Lakini kwa kuwa sikuwa na jinsi yoyote ya kufanya, nililazimika kupiga kimya. Ila Mwenyezi Mungu huyo huyo ndiye aliyesababisha sasa hivi tuko pamoja. Hapa ulipo ni nyumbani kwenu, na tayari nimeanza kukaa na halmashauri ya kichwa changu nikitafakari nikumegee sehemu ya mali zangu ninazomiliki ili iwe sehemu ya urithi au mirathi yako kabisa. Hata mwenzako David nimemfanyia hivyo. Yule ndugu yako David hana njaa, mimi hata nikidondoka leo David ana survive. Ile gesti ambapo mmekutana pale ni mali yake, tayari nimemrithisha. Sawa?
Mimi ndo mmiliki, lakini mimi ni mmiliki kivuli tu. Yeye ndo nimemmilikisha, ndo mwenye ile mali pale. Sasa zipo nyingine ambazo na wewe pia itabidi nikumegee ziwe za kwako. And let me tell you something. Nimesikia unahangaika sana kutafuta kazi. Ni kweli?
Kweli.
Sitaki utafute kazi katika kampuni ya mtu yeyote. Sitaki. Mimi baba yako namiliki miradi mikubwa na hata kampuni ninayo kubwa tu.
Sawa.
Kuna watu pale nimewaajiri wengi, lakini kwa elimu uliyokuwa nayo we unatosha kabisa kuwa kiongozi mmojawapo katika ile kampuni. Na najua utafanya kazi kwa weledi mkubwa, utafanya kazi kwa moyo, kwa sababu unajua ni kampuni yako. Umenielewa?
Sawa.
Faraja yangu kubwa itakuwa nikikuona unafurahi, nikiona nafsi yako inapata tabasamu ambayo linasababishwa na furaha iliyokuwa katika uvungu wa moyo wako. Lakini ile furaha uibainishe hapa. Ewa. Ehe, ai jamani. Unaona sasa namna hiyo, ehe. Mpaka raha ya Mungu. Alafu unajua mimi na au nikununulie gari? Sema nikupige labda na KST pale au ka special. Leo hii nenda kajiandae tuondoke.
Hapana, mpaka nianze kazi.
Eh?
Mpaka nianze kazi.
Una papara. Ndio maana nakupenda. Mimi nakupenda sana na nataka nikupe siri moja. Mimi najua kwamba nimewazaa watoto wawili. Lakini tangu kipindi mko wadogo, mimi mahaba yangu yalikuwa kwako. Nakupenda kuliko David. Wote nawapenda, lakini wewe nakupenda zaidi.
Kweli.
Hey. Sasa baada ya kuzungumza hayo, kuna la ziada?
Mi kikubwa, yaani nashukuru sana babangu. Nina furaha kiasi cha kwamba nashindwa hata kujielezea.
Kweli eh?
Nina furaha sana.
Aya, basi mimi nakuruhusu uende ukaendelee kufanya shughuli zako. Eh? Sawa eh?
Sawa.
Aya, asante.
Nashukuru sana baba.
Aya, Pinki huyo kama mwanangu wako. Ah! Maskini katoto kake. Mwenyezi Mungu mtulize. Ni jioni nyingine tulivu, nafarijika na najisikia amani mzazi ninapokuwa nimeketi sehemu na watoto wangu kama jinsi ilivyokuwa jioni ya leo hapa nyumbani kwetu. Najisikia fahari sana. Lakini siku ya leo nitakuwa tofauti kidogo katika mazungumzo yangu. Kuna jambo nataka kuwaelekeza. Tafadhalini, naomba mnisikilize kwa umakini mkubwa na muyafanyie kazi haya nitakayowaeleza. Na uhakika kati yenu wote wawili sasa hivi, wote kwa pamoja mmeshajitambua kwamba nyinyi ni ndugu. Sidhani kama baina yenu kuna mmoja wapo hajajua kwamba nyinyi ni ndugu wa tumbo moja. Nani hajafahamu hilo hapa? Eh? Wote mmeshatambua.
Ndio.
Sasa kama mmeshajua, heshima ichukue mkondo wake. Ninaposema heshima ichukue mkondo wake, namaanisha heshima ichukue mkondo wake kwa herufi kubwa. Muheshimiane kama kaka na dada au dada na kaka na si vinginevyo. Habari za uchumba, sio habari za urafiki zilikwisha. Na si kwamba zilikwisha tu hivi hivi, zilikwisha na hazitakiwi hata kukumbukwa. Isije hata mkawa katika mazungumzo yenu ya kila siku mkawa kukumbuka kitu gani kilitaka kutokea. Tumeelewana?
Ndio baba.
Nimemshukuru na naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu katika kipindi kile hamkuwahi kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Mwenyezi Mungu alisimama katikati yenu, shetani alishindwa. Kwa hiyo kuanzia leo heshima ichukue mkondo wake. Yangu mimi ni hayo. Tumeelewana?
Ndio baba.
Wewe David, Umenielewa nilichokizungumza? Si ndio?
Ndiyo baba, nimekusikiza vizuri, ila nachokihitaji, nataka nimuone mama yangu mzazi haraka iwezekanavyo.
Mimi sina tatizo na hilo. Sina tatizo na wewe kumuona mzazi wako. Unachotakiwa kufanya ni wewe na ndugu yako kukaa mkapanga. Kama leo ishakuwa usiku haiwezekani, kama kesho, kesho kutwa au siku yoyote mkitaka kwenda ruksa. Na kama labda mnahitaji mimi niwasindikize pia nitawapeleka. Sina tatizo kabisa. Tumeelewana? Mimi niko ndani.
Baba.
Basi. Kwa hiyo tumefika au tunaendelea kidogo?
Hamna baba, tumeshafika.
Wapi?
Ni hapa baba.
Maanake sasa hivi kwa kweli. Ndio nyumba hii?
Kweli ndio baba. Ngoja niangalie mama, mlango umefungwa.
Waambie kama kuna wageni kidogo. David.
Mama.
David, unajifunza nini hapa?
Ya.
Yaani unatakiwa uone kwamba sisi tunaishi hapa duniani, lakini kuna wenzetu wanatusindikiza tu. Sasa haya maisha gani haya? Eh?
Faza, yani tangia unilee sijawahi kufika place ipo kama hii. Wewe unadhani aje?
Baba. Mama anaonyesha ameelekea shamba.
Na kawaida wanapokuwa wameenda shamba huwa anachukua muda gani mpaka kurudi?
Saizi naona ndio utakuwa muda maalum wao kurudi.
Okay. Kwa hiyo ina maana wao wale wanaendelea kulima tu kwa mkono.
Ndio baba. Ndio.
Basi sawa, mimi nafikiri tuwasubiri.
Sawa.
Tufanye subira kidogo watatukuta.
Sawa baba, ila niwachukulie mkeka.
Hapana, acha tupate tu hauasilia nao pia. Tushazoea maisha, sasa unapokaa kama hivi kwenye miti, angalau kidogo una gain something.
Bibi. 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 Vipi bibi? Siko kulala huko.
Pinki,
Ndio mie bibi. Yaani hapa nilipata sky. Mungu mkubwa.
umekuja lini?
Nimekuja sasa hivi. Yaani nikaona kwanza nifike nyumbani afu nije kwako. Ile nimekuja kukwambia, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Baba nimempata pamoja na mdogo wangu David.
We.
Bibi, yani mimi sikai. Ngoja niwahi nyumbani. Ila natumaini si utakuja.
Kwa hiyo uko kwenu mama, wazazi wako mmewakuta?
Sijawakuta. Yaani bibi mimi nachelewa.
Haya, nenda na mimi nakuja huko. Morris kaingia ndani ya jiji hili na mwanaye David. Ah.
Mama.
Huyu ndio mama yako mzazi mwenyewe.
Mamangu. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo babangu. Mama, nimekuja na geni kidogo. Mama, bila shaka yule sijui utakuwa unamfahamu. Mama, hata pa kumwangalia tu.
Hapana, simjui.
Sawa. Mama, yule ni Devi mama. Devi kakaangu. Devi mwanangu.
Unaniita mtoto wako kweli leo eh? Mama kweli unachohisi unakifanya unahisi ni sawa eh? Mimi ni mtoto wako. Umeniacha miaka yote mpaka sasa hivi nimekuwa hivi. Mama, kusudi lako ilikuwa ni nini? Miezi 9 kweli umenizaa mimi mwanao eh? Mama, mpaka mimi nakuwa leo nakuja hapa na kutafuta wewe mamangu. Miaka yote ulikuwa wapi?
Haikuwa kusudio langu. Nimekutafuta sana, lakini sikujua ni wapi nitakapokupata.
Jamani, maana ya kutaka tuwe sisi wote hapa watu wakubwa na kuwaondoa wale vijana, nilikuwa na sababu kuu. Kwanza ukiangalia wakati uliopo na nini ambacho tunataka kukijadili, kukizungumza. Najua katika haya ambayo tutakayozungumza na lazima tutapata makosa, na katika makosa haya hamna yatakayomuhisi wala kumgusa zaidi ya Bi Monica. Na Monica wale ni wanaye. Nafikiri katika utamaduni wetu haiwezekani tumseme mzazi watoto wakiwepo, wakishuhudia mzazi akiomba radhi na watoto wakiwepo. Nafikiri tutakuwa hatuwajengei picha njema wale watoto. Hii ndio kubwa iliyosababisha tukutane sisi hapa tu. Kaka, kikubwa ninachokuwa nimekuitia na wewe huwepo katika baraza hii ni kutaka kukuomba umsamehe au wasamehe hawa ndugu zako, huyu alokuwa mkeo na yule alokuwa baba mlezi wa binti yako.
Mimi binafsi nimekusikia sana Bi Zakia, nimekusikiliza kwa makini kabisa, lakini naona si vyema ukaendelea kumaliza pumzi yako bure. Maneno yako uliyoongea kwangu hayana nafasi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Ujio wangu huu mimi sikuja kutafuta suluhu na mtu. Sikuja kutafuta suluhu na yule pale Somba, wala sikuja kutafuta suluhu na huyu hapa Monica. Nawachukia sana hawa watu. Hata hapa katika hiki kikao mlichokitengeneza ilikuwa navumilia tu kutaka kusikia ni kitu gani mnachotaka kusema. Lakini kimsingi nimekuja huku kuwasindikiza watoto wangu baada ya kuniambia wanataka kuja kumuona mama yao. Na hakika kwa huu muda mfupi tuliokaa wameshaonana naye. Sasa kama mlifanya kikao hiki kwa kuwatoa, naomba muwarudishe, tunataka kuondoka. Sitaki kikao na mtu.
Ndugu yangu, hapa tupo kwenye kujenga. Huyu bwana pamoja na yote ambayo aliyoyafanya, lakini ni baba aliyemlea binti yako mpaka amefikia makamu haya, kamsomesha kwa gharama.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Sio kwamba labda nacheka kwa furaha, nacheka kwa kebehi. Nikiwatizama maisha yao na kuniambia sijui amemsomesha mtoto wangu, mi nahisi amesoma tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Somba, naomba piga mahesabu sasa hivi, ni gharama kiasi gani ulizotumia kumsomesha mtoto wangu, chakula alichokula, kama kuna siku aliumwa ulimpeleka hospitali, chochote ulichofanya. Alafu ile hesabu utakayoniandikia mimi nitakulipa mara tatu yake. Pia kuna zawadi nyingi tu nitakupa za kukupongeza, kwa sababu nikikutizama hata hilo shati lako halina kifungo hata kimoja. Nahisi hauna nguo za kuvaa, una matatizo mengi tu.
Bwana Morris, wala hakuna sababu mimi ya kunilipa hata senti 5. Nimemlea Pinki kama binti yangu. Sina kinyongo na Pinki, sina kinyongo na mke wangu, sina kinyongo na wewe, na wala sihitaji malipo hata shilingi 10. Nilichofanya ni hidaya na zawadi kwa binti yangu ambaye nimemlea. Naomba hilo.
Mimi naomba kaka, hilo swala usiweke maanani la kulipana. Kwani usimsamehe tu mwenzio?
Sitaki.
Ah, kaka.
Bizakia, mimi unajua nakuheshimu sana, lakini naona kabisa kikao kuna upande mmoja fulani hapa ulishajiandaa kwa ajili ya kuwatetea. Sasa mimi naomba mniruhusu naenda, sihitaji kikao. Mimi naondoka.
Ngoja Bwana Morris.
Nini? Nimesema sitaki kikao chochote, mnanilazimisha.
Na mimi nakuomba kaa chini kwanza.
Nikae chini nifanye nini?
Nipe dakika 2 tu unisikilize ninachotaka kusema.
Dakika 2 za nini? Wewe Somba, nikupe dakika 2 nikusikilize. Wewe unataka kuzungumza nini na mimi?
Nakuomba ndugu yangu, kaa chini, punguza munkari.
Zungumza na kusikia. Kuna ulazima wa kukaa? Yaani ya kusikia si masikio. Zungumza na kusikia.
Kaa kwanza, kaa kwanza, unisikilize.
Kaka, kaa usikilize.
Hebu kaa basi. Mimi nakuomba ndugu yangu, hatuwezi kuzungumza huko ukiwa umesimama. Kaa kidogo unisikilize, alafu labda ndio ukatae neno, lakini hebu nisikilize ninachotaka kusema.
Naomba mzungumze yalokuwa na maana. Na shughuli zangu nyingi sana za kufanya.
Sikiza Bwana Morris. Bizakia, mimi kwanza namuomba radhi sana Bwana Morris. Uniwie radhi ndugu yangu, niko chini ya miguu yako. Mimi binadamu kama binadamu nakosea. Kwa hiyo usiangalie wapi nilikosea. Naomba kwanza uniwie radhi, unisamehe. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi kwa kutambua kosa langu ndiyo maana nimeamua kujinyenyekeza kwako, lengo likiwa tumalize hizi tofauti ambazo zimetokea.
Sikiliza Somba, usijifanye ni fundi wa kutengeneza maneno. Kwa hiyo unanifanya mimi sina akili kabisa, si ndio? Wewe tangu umenikosea imepita miaka zaidi ya 20 kama sio 25. Kwa katika kipindi chote haukupata hata siku moja kukaa ukajua kwamba umenikosea ukatafanya jitihada za kuniomba radhi. Je, isingekuwa mambo yamedhihirika, tusingekuja hapo ukaona nimewafahamu na watoto wangu wamefahamu ukweli, wewe ungeniomba radhi wewe?
Bwana Morris, naomba unisikilize vizuri. Mimi ndio maana nimekwambia nimetambua makosa yangu, na yale niliyoyafanya nyuma yalikuwa ni ujana na akili za kitoto. Sasa hivi nimekuwa na nimetambua, Na hata huyu binti katika kumlea, mimi nilikuwa namlea, siri nilikuwa nayo mimi, nilijua ni binti yako, ila mimi nilikuwa namlea kuzuia ili jamii isielewe kitu kingine tofauti. Na kuhusu swala la kwa nini sikulifuatilia, nimelifuatilia muda mrefu mno. Nimejaribu kukutafuta kwa kila njia, nimeshindwa namna ya kukupata. Hivyo basi sikutaka kumwambia mtoto mapema, tungetoa aibu na siri zote za nini kumwambia mtoto, mpaka hapa nilipofikia. Na ndiyo maana baada ya kutokea kilichotokea, nimejiangusha na kukunyenyekea. Ndugu yangu, unisamehe mimi kama mwanadamu nimekosea, ili tumalize tofauti zetu, tutengeneze taswira sasa ya baadaye. Hilo ndilo naloliomba mimi kwako.
Baba Pinki, naomba unisamehe. Najua nimekuwa mama mbaya katika familia yako. Nimekuwa mama asiyestahili kuitwa mama. Najua Devi hastahili kuniita mama. Naomba unisamehe. Nimeshindwa kutofautisha tui na maziwa.
Kaa chini. Nimesema kaa chini. Usinipigie magoti bwana. Mpigie magoti Mungu wako. Unaletea machozi ya kinafiki kinafiki hapa. Mimi binafsi naweza kusema kwamba nimewasikia. Nimewasikia vizuri tu na kwa kiasi fulani nimewaelewa. Nikijaribu kuwatizama naona kabisa kuna kitu kinatoka katika mioyo yenu. Mnaonyesha kujuta. Lakini pia kiukweli mnatia huruma. Naona Mwenyezi Mungu tayari alishawahukumu. Jamani, mmechoka. Hasa huyu Monica. Monica umezeeka kabisa. Hebu angalia mashavu yalivyokushuka. Yaani wewe hapa katika kikao hiki unaonekana wewe ndo mkubwa kuliko wote. Huyu Bizakia mwenyewe anaonekana kama mdogo wako. Yule Somba mwenyewe anaonekana kabisa hakupati. Wakati wewe hapa ndo binti mdogo, hapa wewe ndo binti hapa. Maisha yamekupiga. Hivi hata mafuta ya kupakaa unayo? Mwana kulitaka mwana kulipata. Hiyo adhabu inakutosha sana. Sasa Somba, mimi nimekusamehe. Naongea kutoka moyoni. Umenisikia Bizakia? Lakini mimi binafsi sio lolote katika hili. Mimi hawa kikao hiki kinatosha kabisa kuwa nimewasamehe. Ila mzigo anao Monica kwa watoto wake. Hata mlivyosema mmewatoa kwenye kikao pia mmekosea. Wale ndio wenye vinyongo, wale ndio wenye maumivu. Mimi nimewaelezea kila kitu, sijaacha hata kitu kimoja. Sasa baada ya hapa naomba mfanye jitihada, Monica akae na watoto wake awaombe radhi, wamsafie nia. Tumeelewana?
Mimi nafikiri imekuwa ni heri. Kikubwa kama alivyoongea Bwana Morris hapa, mimi naona mtihani ni wa kwako wewe na David, lakini mimi naona Mwenyezi Mungu atalifanya hili swala jepesi.
Na ndio maana nimesema kwenye hiko kikao kingine mfanye hata siku nyingine, mimi nisiwepo, kwa sababu nitakiharibu tu. Hapa yenyewe leo nimejitahidi tu kupunguza hasira zangu. Huyu bwana alinyanyasa sana, ila ndio hivyo yamepita, tusiarudishe. Bwana Somba, hii ndo dunia kaka. Sawa, dunia duara. Mimi nimekusamehe, wewe ni mwanaume mwenzangu, tunaweza tukakutana hata jela. Na wewe binafsi sikulaumu sana, kwa sababu wanaume tunakuwa na tabia ya kutamani, kujaribu. Mwanamume anaweza akatamani kumtongoza hata dada yake. Sasa anapokuta upande wa pili mazingira yanaruhusu, ndipo anaendelea. Mimi najua wewe ulifanya vile au yote yalitokea kwa sababu huyu mwanamke mwenyewe hakuwa na msimamo, hakuwa natural, alikuwa artificial. Sasa kwa hayo machache au kwa hapo tulipofikia, mimi sina la ziada. Kimsingi huwa sipendi kuumiza akili yangu. Naomba nikae kwenye gari, nitafutieni watoto wangu tuondoke. Nani nyanyuka, Bizakia, Tuzungumze faragha na kusubiri hapa kona.
Haya haya, nakuja sasa.
Sasa mama, kama ulivyosema huna simu, so nahisi tutapata tabu sana mawasiliano kati yetu sisi na wewe. So nilitaka kukuahidi next time nikija, nahisi nitahakikisha kabisa nimekusababishia kila kitu mama.
Asante sana mwanangu. Pinki.
Ndiyo mama.
Nashukuru sana. Sikutarajia kuwa nitamuona leo huyu mwanangu.
Kama hivyo bana. Mimi nitarudi tena wakati mwingine, sawa?
Ndio. Sawa.
Wewe uwe na amani kabisa yani.
Ngoja nakuja sasa.
Jamani, muda tena muda, twende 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 twende.
Waache bwana wamwage mama yao kwanza. Maana siku nyingi kama huyu David. Waache kidogo kwanza.
Na wewe nisikuache hivi hivi, angalau upate kaugolo.
Haya, asante.
Na hiyo haikuwa rasmi kwa sababu miaka mingi sikutarajia hata kama nitakukuta. Watoto tu wamenichukua juu juu, tumekuja, ila nitakuja rasmi kwa ajili yako.
Sawa.
Jamani, muda muda, jamani, safari ndefu hii. Eh? David, twende bana.
Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe leo.
Hata mimi pia.
Mama, hizi ni zawadi amekununulia mwanao Devi.
Devi, asante mwanangu.
Sawa, usijali.
Sawa.
Asante sana.
Ah, mama, twende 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 Devi.